Katika historia ya maisha ya mchezo wa mpira wa miguu, kuna moja kati ya historia ambazo zilishawahi kuhuzunisha watu sana. Zilikuwa ni historia mbaya zaidi ambazo zilileta huzuni kwenye mioyo ya watu, ikiwemo mashabiki na baadhi ya ndugu jamaa na marafiki. Kati ya wachezaji ambao waliingia kwenye listi ya kufariki wakiwa uwanjani na maanisha kupoteza maisha kutokana na matatizo ya hapa na pale. Leo kupitia Full Material tuko na moja kati ya listi ambayo itakuwa inahusika. Sasa comment, like, subscribe inakuwa poa zaidi mpaka mwisho wa video. Anaitwa Akli Fairuz, ambapo alikuwa akichezea ligi ya Indonesia Premier League mwaka 2014, na kuna moja kati ya mechi ambapo alikuwa ikitokea, alicollide na kipa ama aligongana na kipa, ambapo kipa alitanguliza mguu wake na kumfikia kifuani na kuweza kusababisha damu kuweza kuvilia ndani mpaka kuja kusababisha umauti wake pale ambapo alikuwa akipelekwa hospitalini, ambapo pia ilisababisha organ zake nyingi kuweza kufeli kufanya kazi kutokana na damu na maumivu ambayo yalikuwa ndani. Anaitwa Antonio Puerta, ambapo alikuwa ni mchezaji wa kimataifa na pia alikuwa ni maarufu sana. Alikuwa na umri wa miaka 22 tu na alikuwa akicheza dhidi ya Getafe kwenye La Liga. Alipata matatizo wakati wa mechi baada ya kupelekwa hospitalini na alifariki baada ya siku 3, ambapo ogani zake za mwili nyingi zilifeli ambazo ilisababishwa na kukaza kwa misuli mingi. Mchezaji mwingine ambaye anafuata anaitwa Andres Idahor, ambapo alifariki akiwa na umri wa miaka 23 na ni Mnigeria, na alikuwa akichezea ligi ya Sudanese Premier League. Katikati ya mechi alipata mshtuko wa moyo na kushindwa kupumua, na mwisho wa siku alifariki alipokuwa akikimbizwa hospitalini kwa kutumia ambulance. Anaitwa Hrvoje Kustic, ambapo alikuwa akichezea timu ya Croatia, alikuwa akicheza midfielder, walikuwa akicheza dhidi ya HNK Kabalia, ambapo aligongana na mchezaji mwenzake na kisha mara baada hapo kuweza kuanguka chini. Inasemekana kwamba aliangukia sehemu ngumu na ilikuwa ni kichwani na kuweza kupelekwa hospitali. Hali yake ilizidi kuwa mbaya zaidi na mwisho wa siku ikaja kumsababishia umauti wake, na mechi zote ambazo zilikuwa zikisogea mbele za weekend zilisogezwa mbele zaidi ili kuweza kuonyesha heshima na respect ya kutosha sana kwake, kwa mchezaji mwenzao na mashabiki wengine wote, na ligi zima ambapo ilistop ili kuweza kusogeza mechi mbele zaidi. Anaitwa Marc Vivien Foe, ambapo ilikuwa akichezea timu yake ya taifa dhidi ya Colombia kwenye Confederation Cup semifinal, ambapo alikuwa ni midfield mwenye miaka 20. Dakika 17 alianguka katikati ya uwanja baada ya mshipa wake wa kushoto ambapo anaitwa left ventricle kuongezeka, na yapo ilikuwa ikisababishwa na mazoezi makali ambapo alikuwa nayo jamaa, ndio ilikuwa sababu ya kuweza kusababisha ugonjwa wake na mpaka kuja kupoteza maisha akiwa uwanjani. Anaitwa Miklos Feher, ambapo wakati wa mechi alipata matatizo ya misuli kukaza na mwisho siku ilimsababishia kifo, ambapo walikuwa wakicheza dhidi ya Victoria. Anaitwa Peter Biaksangzuala, ambapo 2014 jamaa alipata matatizo ya uti wa mgongo mara baada ya kuweza kuwa anasherehekea goli lake ambalo alikuwa amefunga na kuruka juu kisha kuanguka chini na kuangukia vibaya uti wa mgongo wake na mwisho siku kuweza kupata matatizo, ambapo alizaliwa Septemba 12, 1991 na alikuwa ni midfielder ambapo alikuwa na miaka 23. Alikuwa ni mmoja kati ya mchezaji ambaye mwenye ndoto za kuweza kufika mbali zaidi kama kuweza kuchezea National League. Anaitwa Pierre Mario Morrison, ambapo ilikuwa ni mechi ya Serie B. Dakika 31 alipata matatizo ya misuli na kuanguka chini, kisha baada hapo pia akaanza kuhangaika mpaka kuja kupoteza fahamu. Mara baada ya kuweza kukimbizwa hospitalini, ambapo ilikuwa ni hospitali ya Santo Spirito Hospital, ambapo mauti wake ulipokuja kumkuta huko kwa mara baada ya kuweza kufahamika kwamba amepata matatizo makubwa zaidi. Na mechi zote ambazo zilikuwa ni za weekend zilikuwa cancelled kupitia Italian League ili kuweza kumwenzi mpendwa wao ambaye alikuwa akishiriki katika ligi husika na kuonyesha heshima kubwa zaidi katika kucancel mechi zote ambazo zilikuwa zinaendelea. Ni list ya wachezaji 8, rest in peace kwa wote ambao wameguswa na ambao pia walikuwa ni mashabiki ama ambao pia wanajua historia ya wachezaji ambao walifariki wakiwa uwanjani. Tunashukuru sana kwa mchango wako kuweza kujali MB zako na kuweza kutukabidhi sisi. Mwisho wa siku tunakushukuru sana. Tunakuomba pia uweze kusubscribe, ukacomment na ukalike kwa chochote kile ambacho utakuwa na kifeel kupitia Full Material. We out.